Artwork hiyo zote zenye zinachorwa kwa matatu, including the lighting, music, sound systems.
What's up, my people? Welcome back to our YouTube channel. This is Empire Group Productions, and I'm your host, Wanji Alas. And behind the camera, I have my director, and that is King Trevor. With us, guys, we have a different segment of our YouTube channel, and that's going to be Human Interesting Stories. And we're going to start with a gentleman who is a DJ. We know him as DJ Sparta. DJ Sparta, how are you?
I'm very fine. Watu wengi wananijua kama DJ Sparta, but ingekuwa poa kama I better introduce myself kama the real name. So jina yangu kweli ni Abid Zainul. Na kazi yangu imekuwa ikianzia na graphics. But coming to the story, mahali sasa UDJ inaingililia inahusika na graphics. Yeah.
Alafu, I personally need to know, where are you from? Like, ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa hapa hapa Kenya, around the area ya Pangani tu. So I've been raised here. Mostly nimekaa tu area ya Nairobi hapa Pangani. So I've been through different countries, lakini mostly sitokangi pande ya Pangani. Huku ndo kila kitu iko.
And we'd love to know whether you are maybe a half caste of maybe Kenyan and something. Who are you?
Half caste of Arab na mamangu alikuwa Mswahili. So lakini hiyo ilikuwa long story. Yeah.
So we ni half caste wa Mswahili na Mwarabu. And with ulizaliwa Kenya na you grew up here. Maybe unaweza tuambia which high school you went. Oh, no, sorry, the primary school.
Nilienda Juja Road Primary. Then Seko nilienda hii inajiita Muslim Academy, iko hapa Park Road. So that's the place where nilianzia maisha, where it all started.
And how was it for you? Maybe were your parents able? And how was your growing up?
Actually, growing up, when I was 8 years old, my parents separated. So I had to stay with my mom. So I've been through some different phases with my mom. So when I had to go to secondary, there was some challenges I had to go through. That's where my career started. I started as I used to do some drawings on the book. Sometimes I had some problem in maybe school fees, maybe books, in general stationaries. So sometimes when I was free, I used to go by myself. Naenda kidogo na hustle hustle hivi mwenyewe, naenda napiga mastika moja mbili, na isupply kwa ma3 free. Unajua unaambiwa lazima utumie pesa kutengeneza pesa. So haikuwa just about the money pia, ni about the passion. So starting with the hiyo mambo ya ku hustle, since mother alikuwa ameachana na buda yangu when I was around 8 years old, walikuwa separated from their own issues, which I'm not sure about it. That time I was young. So seeing my mom struggle made me realize I can multitask. I can do the same time, I can do my studies. At the same time, I can do my graphics. So I started as a graphic artist.
You went to school for that?
Nope, naturally.
So when it, talented?
Yeah, I can say talented. Yeah. But through that one, that story behind that one, I had a cousin who used to be a legend in Eastleigh. Back then in the year 2000, he was among the first people to start matatu graffiti when it was about Route 9 and 58. Bado hizi route zingine ilikuwa ijaanza ma3. So alikuwa among the best. Naweza sema ako league moja na Mwa Graphics. So yeye ndo alini-inspire nikaanza hii mambo ya kuchora kwa ma3, because mimi nilikuwa specialized kwa kuchora kwa kitabu. Akaniambia, mbona unachora kwa kitabu?
Unaweza fanya hii kazi in real sense, not just kwa kitabu. Nikamwambia, "Ah, hiyo ni ngumu." Akaniambia hakuna kitu ngumu, kwa akili yako ni ngumu, itabaki kwa ngumu. So aliniambia jaribu. In that process yeye mwenyewe aliniexplainia, do this, like fanya kitu fulani utapata some art utakuwa umeifanya kwa matri itatokea hivi. Ile knowledge tu aliniexplainia, I had to try it. After one successful trial ndo nikaingia into hiyo industry ya matatu culture.
And when was that? Yearly?
That one was around 2010. That's when I established my graphics.
And how old were you by then?
That time I was around 23. Yeah. So starting my career as a graphic designer, I used to love matatu ever since I was small. I used to see there was a specific matatu used to choose. That among those days there was some climax which is different from today. Apart from that, the culture is still growing. Yeah. So after I started my career as a graphic designer, after high school, okay, I didn't pass in my exam, being honest, because I knew I had a target. My target was just art.
So all along, passionately, you wanted to pursue this thing. Now, so you were not so into education and the books.
Yeah. You know, sometimes you might go to school, but it depends with your brain that can make you move forward. You might go to school, but in the end, you just stay at home, nothing to do. You might find a person who is uneducated, but looking at his background, he has earned a lot. Some people think it's just about education, but deep down it's the mentality. Yeah. So after I started my graphics, there were some few challenges I had to go through. Like I had to make some stickers free of charge, like some logos, distribute them to the matatus. Slowly by slowly, I earned my own name.
You earned your own job. And how, maybe you tell us how maybe you got into that first job, sababu si rahisi kupata this matatu ati anataka umfanyie graphics nini. How was that?
Okay, it was hard. There was this one makanga alikuwa ako na nickname anaitwa Mandula Saidi, jina yake really ni Saidi. Alikuwa kwa one of the best matatu kwa Eastleigh. So kwa hiyo mat, since yeye ni rafiki yangu na amenijua through hiyo mambo ya graphics, but before alikuwa ananijua, si ati amenijua through graphics only, but after he realized that najua mambo ya graphics, akaanza kunivurutia kazi moja moja ndogo ndogo. So polepole akani introduce to matatu owners. Then the first matatu nilipata ni kwa ni yeye anafanya nayo kazi, inajiita Wutang.
The conductor now.
Yeah, hiyo matatu iko okay, actually sahi haiko. It's I don't know, maybe disowned or something, but hiyo ndo matatu ya kwanza ilifanya mpaka nikawekwa kwa gazeti, na hiyo ilikuwa around 2015.
So for 5 years you've been working towards the same thing na bado it's not working. Hiyo time ulikuwa unaishi na your parents ama ulikuwa unakaa wapi?
Okay, nilikuwa nakaa na my single parent, which was my mother. Sorry, but actually my mother is not alive right now. Ali passed on 2017. So it's normal. So it's part of the world. So you have to keep moving forward. So hiyo time imekuwa nikipata shida throughout hiyo mambo ya kupata kazi za kuchora matri. After nilifanya hiyo ya kwanza nikatokea kwa gazeti, kazi zilianza kujipile up yenyewe slowly by slowly, because Hata gazeti yenyewe ilinichukua as the best in Eastleigh because around that time ilikuwa kuna Moa Graphics. Moa Graphics asha shift, so hayuko Eastleigh. Moa Graphics right now anafanya kazi, I think, Langata. So after that, after kuchukua hiyo position ya best in Eastleigh, nimekuwa nikipitia some challenges kwa wale ma upcoming artist. But unajua wale upcoming artist, some of them they do for money. Unajua ukifanya kazi not thinking about just about the money, ukifanya kutoka kwa roho, uta come up with something new. Creativity inatoka from the mind, not from the money. So ukiangalia like now, most of the people wenye wanafanya kazi because of money, ukiangalia like their artwork, utapata most of them zinafanana. Mimi I might take one matatu maybe for maybe after 3 months nipate kazi moja, but I'm definitely sure from my confidence that naweza come up with something new and different
And
because I'm doing it from my heart. So sometimes hata client anaweza nikujia niambie, sina pesa fulani ya kufanya gari fulani, nataka gari yangu ikae kama gari fulani. So siwezi mvunja moyo nimwambie haitawezekana kwa sababu ya pesa yako ni kidogo. Using the same same resources na hiyo pesa amenipa, I'll make sure amefanya gari yake in a way that itamfurahisha, hata toka hapo akikuwa ameudhika. Unajua wanasemanga customer always comes first. Yeah. So 2013 kuna time graffiti ilikuwa imebaniwa.
Ime?
Ilikuwa imebaniwa. The time ilikuwa imebaniwa, singeweza kukaa hivyo. That's where UDJ ilitokea. Unajua sometimes you have to work hard, not just for the sake of working, ile kupeleka maisha yako mbele. Unaambiwa kitu moja ikifail, maisha haijaisha, so lazima maisha yaendelee na usiai give up kwa sababu ukifikiria ati kitu moja imefail usijaribu ingine. Kitu imenilead kwa kazi ya UDJ iko related na pande ya art. Music na art, it's one thing. Plus the same same music ndo the same same music utaenda kupata kwa matatu pia napata. So I had to hold myself by mambo ya UDJ. So pande ya DJ ilikuwa najulikana kama DJ Sparta. I've worked as a DJ for like kitu kama kitu, let's say sahii approximately 10 years. Na still mpaka sahii nikipata kazi ya UDJ siwezi acha, naendelea. So kazi inakuja first, maybe DJ, graphics, nafanya zote. Na nikisema graphics namaanisha graffiti, artwork hiyo zote zenye zinachorwa. So actually in general ukiletewa gari lazima unaambiwa we fanya kila kitu, bora gari yangu kwa manyanga. That's how niliingia mambo ya UDJ, because niliona hiyo time kidogo sikujua, sikuwa sure kama graffiti itarudi. Nilikuwa roho yangu ilikuwa, lakini siku give up.
Na hiyo time you're doing DJing, did you find love in it?
Yeah, it was part of my passion pia. Okay, pia hiyo sijasomea, nimejifunza naturally, na pia kuna some of my friends, kuna DJ Ricky na kuna DJ Suraj, hao ndo wamekuwa wakini guide through how to DJ, some basic steps ya kutumia machine. Yeah. So nimefanya DJ, nimefanya different clubs. Nimekuwa mpaka nikicommunicate na musician, nimekuwa nikifanya pia na Kenyan artists. Okay, pande ya art pia nimekuwa nikifanya pia biashara na pande ya kina Nonini, like kutengeneza hizo maposta zao za kama hii brand yake sasa ina trend. I think maybe umeisikia Mgenge True.
So tumekuwa kama family kwa hiyo group. Kuna brand ambassador wake pia kwa hiyo group anaitwa Renka. So sisi wote tunawork as family pia pande hiyo. So sahii hata kazi ingine ikikuja pande ya branding niko hapo, graphics niko. I like to try something new every time.
Okay, and not to be racist, by the way, not to be racist, would you say that you being more of an Arab person, because according to your physical appearance, you look more like Arab, would you say that maybe contributed to maybe the problems that you were facing then?
Actually naweza sema maybe because some people wanaangalia their color maybe or maybe tribe, but hiyo haijawahi kuwa any issue with me my personally. Mimi hata mtu mgani akinikujia siwezi pia kumbagua. Nitawork as the same level as any person I will do for, hata kama ni my own family. So siwezi treat ati mtu wa nje nimfanyie ati kama mtu wa nje ama mtu wa home ni mtu wa home. Wote na treat equal. Unaambiwa pia pande moja, if you want your business to succeed, lazima ukeep serious with your business. Unaambiwa hakunanga family kwa business. So yeah, kumekuwa na some few, unajua kama some of the people sahi, let's say ukipata mfano, but sisemi ati ni hivyo, unaweza pata Mkikuyu maybe akona artist Mkikuyu mwenye anajua. Kama sahii ukienda pale kama Nyeri, Nyeri hawezi niita mtu kama mimi kuwachorea gari unless maybe hiyo gari imekuja hapa Nairobi nitafute. Personally watatafuta watu wao wa huko. Like sahii kama kuna gari moja nimefanya few weeks back inajiita Nesta, ni ya ina apply Nanyuki, Isiolo, hizo side za Northeastern mpaka Marsabit. Hiyo ndo the latest yenye nimefanya. Most of the people wenyewe sacco wamekuwa wakiambia mwenye gari, usifanyie gari Nairobi, tuko na mtu better anafanya wapi? Hapa hapa Nyeri. Ndo client wangu akawaambia, since ni sacco yenu inachagua mtu, wacha kwanza mimi mtu wangu afanye, muone venye yake itatoka. Kitoka poa, naweza warefer kwake pia, but mkiprefer pia mnaweza fanya wapi? Huko huko. So inategemea pia sometimes na mwenye unafanyia. Yeah.
Alafu, you said since 2013, ulianza kufanya UDJ 2013. Ulifanya for how long?
DJ nimekuwa nikifanya even naweza sema last nimefanya ilikuwa last year na ilikuwa club inajiita Roberto Cavalli. So siwezi sema DJ nimefanya a period of time yenye ati imesimama ama nini. I'm still doing it. So hata sahii nikitoa club nitaenda. So I'm balancing my career.
Alafu, back then, was it giving you the sort of income you thought it was gonna give?
Okay, pande ya artwork, if you take your work seriously, it has a lot of money. But kupata hiyo kazi ndo si rahisi. Because ukiangalia ile challenges sahii napitia, kuna wale ma upcoming artists. Sahii upcoming artists wote, most of them ni pesa wanatafuta, si part of their passion. So utapata mtu atakuja atamwambia mtu matri mzima kufanya kama artwork. Okay, mostly matri sahii yenye iko fully pimped inafaa kucost around 300K for the artwork peke yake, bila music, bila anything. So unaweza pata kama mi nalipisha 300K, mjama mwingine ata approach you the same owner, amwambie kuja mi nitakufanyia na ngapi? 150K. So ukiangalia ule ni investor anajaribu kutafuta pesa, ata go for nani?
Obviously the cheaper one.
The cheaper one. But kama kuna wale watu wamekuwa back then kwa industry tangu kitambo, hawaangalii pesa, wanaangalia quality ya kazi.
Unaona, most of the people wenye wako new to this industry kama hii matatu culture, utapata most of the people, hata unaweza pata hata gari yake kwa barabara hajui. Hata unaweza pata gari yake imempita, hajui gari yake ni hiyo imempita, because yeye si mtu wa kufollow up na matri yake ama much into that passionate. Ye kazi yake ni bora pesa yake ingie kwa hiyo matri. Kuna wale gari yao lazima ikuwe manyanga, hata kama ataspend life savings yake yote ataspend, because anajua gari ikishaingia kwa barabara, within one month anarudisha double ya hiyo pesa yenye alikuwa ana expect kulipa, hata kama ni a loan. So inaweza kuwa analipa loan maybe, let's say 100K, yeye anaweza kuwa na earn 200K, because usahau hiyo gari inaenda private hire, contracts. Okay, like sahii hata ma artist wametambua matri za Kenya, wale wako US kama kina Cardi B. So unapata wale watu kama hao wakikuja Kenya, the first thing wanataka kuona ni nini? The same same matatu. So matatu imekuwa part of tourism attraction. So wale wanajua mambo ya matri na artwork wako ready to spend, watakwambia tu bora gari yangu ikae poa. That's how most of the people wako.
Alafu tuingie hapo kwa the Nesta. Kuna gari umetuambia umepimp inaitwa Nesta. And your, I don't know, price tag is at 300K. Those people actually paid you 300K to do all that.
Actually, Nesta was a 14 seater. Unajua matri pia ina sizes. Kuna 33 seater, kuna 36 seater, 37 seater, sorry, na kuna 28 seater, kuna 14 na kuna 19. So this Nesta is a 14 seater. Actually si hata 14, 11 seater, because wameweka ile kiti luxurious. Actually at the moment as we speak, hiyo ndo the best sahi kwa hiyo sacco, because siku hizi matri ukichora lazima ikuwe na sacco yake. So kama hii ina apply kwa hii sacco inajiita Inana. Yeah. Huyo actually he's one of my best client. Hiyo gari si mara ya kwanza nimechora, ni kama sahii naweza sema imekuja mara tatu kwangu. Inaenda inakaa like 7 months, 8 months, depending na kazi venye iko, inarudi. Sometimes inarudi for touch up. But this previous sahii yenye venye imetoka kwangu last ndo imekuja in a different form, as in different look.
Difference?
Different look. So sahii currently kwa hiyo sacco imekuwa one of the best matatu, na mwenyewe nililipa naweza sema around 40,000 profit. Yeah. So ukiangalia roughly yeye amespend over, let's say, 250K kwa 19 seater, kwa 11 seater, sorry.
So you earning was like around 40K. But you charged around, okay, some more money, more than 40K, si ndio?
Ukihesabu pamoja na materials and zile mastafu zote zimetumika, unajua mwenye gari anahesabu kama makeover yote ni kwangu, so yeye hesabu hiyo 40,000 peke yake, yeye anahesabu yote in general almost 250K. So in that 250K mimi nimetoka na profit yangu ya ngapi? 40. Yeah.
Alafu maybe you can tell us in a month how many sort of cars ama ni watu wangapi wanakuapproachingi kukuambia I need this done, that done.
Okay, so far sifanyi just matatus, nafanya mpaka private personal cars. So mostly personal cars naweza pigiwa almost like daily. Like leo nilikuwa na order ya, unajua sahii kuna hii trend inaenda ni ya Wajackoyah. So kuna mtu kama ameniachia order za gari yake, anataka some few stickers ya kukaa Wajackoyah. So inategemea, sometimes unaweza pata mwezi mzima umekaa bila kazi. Reason being ni kuna wale watu wamekuja juzi wanakuja kulipisha cheaper, unapata? So hawa wako huko into the